Kwa mfano kama mwaka jana tulitumia gharama za 350,000, lakini matokeo yake ilikuwa ni 3,800,000.
Hizo mbegu baada ya kuwa tumezalisha kwanza tutapanua hapa shuleni, kwa maana ya kwamba tutaongeza shamba zaidi kupitia hizo mbegu, na baadaye kupitia hao wanafunzi tunaweza tukawa tunawapa watoto pia wakazidi kuwasambazia kule.
Tumeambiwa tuchukue malando tuwapelekee wazazi wetu. Baada ya miezi 2 waliotupatia malando wanakuja kuvuna na kuwagawia wengine.
Haya malanda tunampelekea baba ili apate hela.
Viazi ni kama chanzo cha kipato kwenye familia, kwa sababu mkulima anaweza akauza viazi kama viazi akapata pesa. Mkulima anaweza akauza mbegu akapata pesa. Pia kuna usindikaji. Kwa hiyo mkulima akisindika vile viazi, akipata mafunzo ya usindikaji, akishasindika anaweza akatengeneza mandazi, akatengeneza unga na akauza hivyo vitu.